Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, nikukaribishe sana mtu wa Mungu, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakwenda kumalizia mstari huu wa 17 katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kumbuka tupo katika sura ya pili na sura hii ilikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kanisa la Pergamo. Basi ule mstari wa 17 katika sura hii ya pili kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana unasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Basi siku hii ya leo tutakwenda kutazama maneno muhimu kabisa ya mwisho katika mstari huu, na maneno hayo, neno la kwanza litakuwa nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, na neno la pili litakuwa nami nitampa jiwe jeupe. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, ni kuombe mtu wa Mungu uchukue kwa wasaa huu subscribe, usisite pia kuniandikia maoni yako hapo chini baada ya video hii, lakini pia vile vile ni kuombe ushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Basi tunapomalizia mstari huu wa 17 katika sura hii ya pili, ninatamani tutengeneze uelewa mzuri kabisa juu ya maneno haya mawili ambayo tumekwisha kuyainisha hapo, anaposema nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Hilo ni neno la kwanza, lakini neno la pili linasema nami nitampa jiwe jeupe. Tafasiri ya kwanza ya ile mana iliyofichwa, tunarudi nyuma kidogo tukihusianisha maisha ya wana wa Israeli, yani taifa teule la Mungu, jinsi walivyoishi au jinsi walivyotunzwa na Mungu wakiwa jangwani kabla ya kufika katika nchi ya ahadi. Tunaona Mungu aliwapa aina ya chakula mithili ya mkate ambayo ilikuwa inaitwa mana. Ukisoma ile Kutoka sura ya 16 mstari wa 11 mpaka wa 15 utakutana na habari hii ya mana, yani kama chakula walichokula wana wa Israeli wakiwa jangwani. Lakini pia vile vile ukisoma Waibrania sura ya 9 mstari wa 4 utakutana na jinsi ambavyo Mungu aliamuru kutokea huku kwenye kitabu hiki cha Kutoka vitunzwe baadhi ya vitu kama ukumbusho kwa ajili ya taifa lijalo. Na moja kati ya vitu ambavyo vilitunzwa au viliwekwa kama kumbukumbu kwa ajili ya ushuhuda wa vizazi vijavyo kwa jinsi Mungu alivyowapenda watu wake, alivyowatunza watu wake, ni ile fimbo ya Haruni iliyochipuka. Kulikuwa na mbao mbili za mawe ambazo zilikuwa zimeandikwa amri za Mungu, zile amri 10 za Mungu. Lakini pia vile vile katika lile sanduku la agano kulikuwa kuna kopo ambalo ile mana, yani kile chakula alichokuwa anakula jangwani, kilikuwa kimetunzwa. Kwa hiyo basi tunapokwenda kujifunza kwa habari ya mstari huu unaosema nami nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, tunaanzia hapa. Tutahusianisha historia ya Wayahudi kwa kipindi hicho, lakini pia vile vile tutahusianisha na maneno ya Kristo Yesu juu ya kanisa hili, lakini tutakwenda kutazama na maana nyingine mbili ili kutengeneza uelewa mzuri juu ya mstari huu. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukalihusianisha na maana inayotajwa hapa, yani mwanzoni kabisa mwa karne ya 6 kabla ya Yesu, hekalu alilojenga Sulemani lilipobomolewa, Rabis alisema kwamba wakati hayo yakitokea, Yeremia alichukua kopo la mana kwenda kulificha mlima Sinai. Hivyo basi Wayahudi wanaamini yule Mesia wao atakapokuja, basi atakwenda kuja pamoja na hii mana, yani yeye ataenda kuitoa kule ilikofichwa, nao wataiona, nao wataila, nao watakuwa kama waliotimiza ile ahadi. Hivyo basi tunaposoma katika kisa hichi ambacho kinaelezwa katika mapokeo ya Kiyahudi, ni sawa na kusema Wayahudi kula mana iliyofichwa inamaanisha nini kwao? Inamaanisha means to enjoy the blessing of a messianic age, yani kwa Mesia wao wanaomsubiri mpaka sasa, wakihusianisha na hii mana ambayo inasadikika kwamba ilifichwa na Yeremia kipindi kile cha hekalu lilipokuwa likibomolewa. Wanaamini hawa Wayahudi au wameendelea kushikilia kwamba siku Mesaya wao atakapokuja, basi atakuja kukivumbua kile kilichofichwa na Yeremia ambalo ni hili kopo la mana, nayo wataila hawa Wayahudi na kula kwao mana ambayo imefichwa, yani tafasiri yake kwa mapokeo yao ni kuenjoy zile baraka za ujio wa Mesaya. Hiyo ilikuwa ni tafasiri ya kwanza katika mapokeo yaliyoambatana na historia, lakini Katika kitu cha pili ambacho tunaweza tukatengeneza uelewa mzuri zaidi kwa habari ya mana, anasema nami nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Tunasema hivi, maana nyingine tunaweza tukaipata katika Zaburi sura ya 20, sura ya 78 ule mstari wa 24 mpaka 25. Maana nyingine tunaweza tukaipata katika Zaburi sura hii ya 78 mstari wa 24 mpaka 25. Yaani hapa mana inatajwa kama chakula cha mbinguni. Hivyo basi tukilinganisha na jinsi ilivyokuwa katika kanisa hili la Pergamo, walikuwa wakila vitu vilivyotolewa sadaka katika miungu pamoja na kuzini. Tukirejea pale katika mstari wa 12 na 13 utakutana na habari hiyo ambayo inaelezwa wale waliokuwa wakishika mafundisho ya Balaam. Kwa hiyo basi sasa hapa tunapohusianisha hii mana iliyotajwa, tunaweza kusema Kristo anawaambia kwamba msijisumbue kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa hiyo miungu. Yeye anasema ninacho chakula ambacho ni maalum kabisa kwa ajili yenu, na chakula hicho sio chakula kilichotolewa sadaka katika miungu, bali ni chakula kilichotoka mbinguni, ambacho sasa tunaweza tukahusianisha na hii mana inayotajwa hapa ambayo Kristo amewaahidi kuwapa wale watakaokuwa waaminifu kwake. Hiyo ni maana ya pili. Tunaweza tukahusianisha maana hiyo iliyotajwa hapo na jinsi maisha ya kanisa hili la watu wa Pergamo yalivyokuwa kwa habari ya mafundisho ya Balaam aliyokuwa akiwaamuru watu wale vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu pamoja na kuzini. Lakini maana ya tatu tunaweza tukasema maana iliyofichwa, the hidden manna is a bread of God given to the Christian at the sacrament of the Lord's Supper. Tunaposoma ile Yohana sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 35, Yesu anapowaambia baba zenu walikula mana wakafa jangwani, Yesu yeye mwenyewe alikuwa akijitaja kama chakula cha uzima. Kwa hiyo basi hapa ni sawa na kusema kwamba atawapa ile mana iliyofichwa, anahusianisha na ukaribu wake na watu waliomkubali yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwamba wanaposhiriki ile meza ya Bwana tunaweza tukasema basi ndio wanakula ile mana iliyofichwa ambayo katika hiyo kuna uzima wa milele, kama hapa alivyokuwa akisema zamani hizo kwamba baba zenu walikula mana wakafa jangwani, lakini yeye ni chakula cha uzima, kwamba atakaye mla yeye, yani mwili wake na damu yake ambayo ndo ile tunaita meza ya Bwana, yeye atapata kuishi milele au atakuwa na uzima wa milele. Hii ni ahadi kwa wale watakaokuwa waaminifu. Kwa hiyo hiyo ni maana ya tatu tunaweza kuihusianisha na mstari huu uliokuwa unasema nami nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Lakini kitu chingine ambacho nataka tumalizie tunapotengeneza uelewa juu ya mstari huu unaosema nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, maana yetu ya nne tunaweza tukasema mana ni kama neno la Mungu au mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo hapa tunahusianisha mana kama neno la Mungu au mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Ni sawa na kusema kwamba kanisa hili jinsi lilivyokuwa likisumbuliwa na mafundisho ya uzushi ambayo yalikuwa ni mafundisho ya Balaam yaliyokuwa yanatoa uhalali kwa Wakristo, yani kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa miungu pamoja na kuzini, kitu ambacho ni kinyume na mapokeo ya Kristo au ni kinyume na mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo Kristo hapa alipokuwa akisema nami nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, yani hapa tunaweza tukahusianisha maana kama neno la Mungu ambalo katika hilo hakuna uongo ndani yake, ni kweli iliyothabiti kabisa yenye kutujulisha sisi yatupasayo kutenda. Kwa mfano tunaweza tukahusianisha hapa hata na ile kauli mbiu ya Mwalimu Christopher Mwakasege kwa huduma yake ya mana. Kauli mbiu yake au moto wake unasema kula ukue, ukue kiroho. Kwa hiyo tunaweza tukafananisha hapa maana hii iliyotajwa kama chakula cha uzima, yani mafundisho ya neno la Mungu. Hiyo ilikuwa ni maana ya nne ambayo tunaweza tukahusianisha na mstari huu uliokuwa unasema nami nitampa baadhi ya ile maana iliyofichwa. Lakini mstari mwingine ambao tunataka tutengeneze uelewa mzuri kabisa ni huu mstari uliokuwa unamalizia nami nitampa jiwe jeupe na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Kwa hiyo tutakapotazama sasa, hii ni ahadi ya Kristo kwa watu waliompokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kipindi hicho katika kanisa la Pergamo huko Asia. Kristo anaahidi kwa Wakristo Wa kanisa la Pergamo, yeye atakayekuwa mwaminifu atampa jiwe jeupe lililoandikwa jina ambalo hakuna mtu yoyote analijua zaidi yake yeye alopewa hilo jina. Basi turudi sasa katika historia. Zamani hizo jiwe jeupe lilikuwa na tafasiri nyingi kidogo, na baadhi ya hizo ni kama hizi. Kuna mwanatheolojia alikuwa anaitwa Richard Phillips explained that in the ancient world a white ceremonial stone is called Tessera had a number of different meaning and each could be applied to those who overcome. Kwa hiyo huyu alikuwa anaitwa Richard Phillips alikuja na komentari yake iliyokuwa inafafanua mstari kwa mstari kabisa kwa habari ya kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, na alisema jiwe jeupe lilikuwa likijulikana kama Tessera, yani na jiwe hilo lilikuwa lina maana tofauti tofauti au lilikuwa lina tafasiri nyingi, lakini moja kati ya maana au tafasiri ilikuwa ni kwamba walikuwa wakipewa au lilikuwa linatumika kwa wale watu waliokuwa washindi, to those who overcome. Kwa hiyo hii Tessera ilikuwa ni nini? Was a title belt made of wood or metal or stone, kwamba ilikuwa ni mkanda huu ambao unatengenezwa kwa mbao au metal, yani chuma au jiwe, and had writing on it and generally speak of possession. Kwa hiyo huu mkanda jinsi ulivyokuwa ukitengenezwa, ulikuwa unatengenezwa kwa mbao, ulikuwa unaweza kutengenezwa kwa chuma au ulikuwa unaweza ukatengenezwa kwa jiwe. Kwa hivyo basi, na juu ya hiyo mbao au hicho chuma au hilo jiwe lililotumika kutengeneza hiyo belti, kulikuwa kukiandikwa jina ambapo sasa jina hilo lilikuwa linawakilisha possession, yani mmiliki wa hiyo belt, yani kama imetengenezwa katika mbao au imetengenezwa katika metal au imetengenezwa katika stone. Kwa hiyo hicho ndio kitu kilichokuwa kikifahamika kwa kipindi hicho. Kwa hiyo tafasiri ya kwanza tunapotaja habari za White Stone, champion in athletic game in John Day were given a white stone. Tunaona miji mingi sana iliyopo Asia kwa kipindi hicho ilikuwa ina siku maalum kwa ajili ya michezo, ilikuwa ina zile tunaita public games, na washindi waliokuwa wakishiriki katika hii michezo, basi wale watakaoshinda walikuwa wanapewa hizo stones ambao ndio ilikuwa inaitwa Tessera kama alivyosema Richard Phillips. Yani ilikuwa ni belti au title belt iliyokuwa imetengenezwa kwa mbao, chuma au jiwe, na juu yake palikuwa pameandikwa jina, yani jina la huyo mshindi. Kwa hiyo kwa kipindi hicho wale wana michezo waliokuwa wakishiriki katika michezo mbalimbali ya kitaifa katika siku za Yohana, basi walikuwa wakishinda wanapewa hicho kitu ambacho ndo jiwe tunaliita jiwe jeupe, au inaweza ikawa imetengenezwa kwa metal. Kwa hiyo tunaweza tukahusianisha hiyo kwa namna ya kwanza, lakini namna ya pili, white stone were given as a token of admission to pagan feast and festival. Kwa hiyo na hili jiwe jeupe lilikuwa pia likitumika kama token, kama kitu ambacho kinaweza kikakuruhusu wewe kuingia katika sherehe za wapagani. Yani ndio ilikuwa kama tiketi ya wewe kukuwezesha kuingia katika sherehe au hafla mbalimbali za kipagani. Kwa hiyo kama ulikuwa huna hilo jiwe jeupe, basi you are not among of them na huwezi kuingia. Lakini pia vile vile, in the ancient law court white and black stone were used for registering a verdict of juries, black for condemnation, white for acquittals. Kwa hiyo hata haya mawe, yani kulikuwa kuna mawe ya aina mbili katika mahakama za kipindi hicho. Basi jiwe jeupe lilikuwa likitumika kuonyesha kama maisha, yani ya hukumu, mtu huyu anaweza akaachiliwa huru, lakini jiwe jeusi lilikuwa likitumika kama alama ya for condemnation, yani kuhukumiwa, pengine kufungwa au kuuawa. Kwa hiyo basi tunaweza tukasema mawe ya aina haya yalikuwa yakitumika kama kupiga kura, yani wale wanaoamua kwa sheria kwa kipindi hicho, kama kesi yako inaamuliwa na majaji watano, basi wale majaji wanapewa aina mbili hizi za mawe, yani meupe na meusi. Kwa hiyo watakaposikiliza kesi yako, watakapoamua, wataamua kwa mtindo huu. Kama ameona wewe unastahili kuhukumiwa, basi ataweka jiwe jeusi mbele yake, na kama unastahili kuishi, basi ataweka jiwe jeupe Mbele yake. Na hivyo basi katika wale watano au sita, inategemea na watu watakaoamua kesi yako, basi yatakapohesabiwa yale mawe meupe yakiwa ni mengi kuliko meusi, basi utakuwa umewekwa huru, lakini yale mawe meusi yakiwa mengi kuliko meupe, basi wewe utakwenda kuhukumiwa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tafasiri nyingine ya jiwe jeupe kwa mujibu wa historia ya mahakama za kipindi hicho zilivyokuwa zikiamua kesi mbalimbali. Lakini kitu chingine, in the ancient world a special happy day was called a white day. Kwa hiyo hata zamani hizo pia kulikuwa na mapokeo ya watu kwamba mtu akiwa na siku yenye furaha, basi hiyo siku ilikuwa ikijulikana kama a white day. Lakini kitu cha tano tunachoweza kuhusianisha na jiwe jeupe, amulet or charm walikuwa wakivaa zenye majina ya miungu inayoweza kuwasaidia wakati wa shida. Yaani hizi amulet or charm tunaweza tukasema ni hirizi ambazo zilikuwa zinafananishwa na hayo mawe meupe mtu alikuwa akitembea nayo, na katika hilo jiwe, yani hiyo kama hirizi tunayoweza kuisema kwa sasa, alikuwa akiandika jina la Mungu wake au jina la kitu ambacho kina nguvu zaidi kinachoweza kumlinda kwa imani yake asipate matatizo au asishambuliwe na mapepo. Kwa hiyo basi, kama unataka kumfanyia ubaya au unataka kumfanyia kitu chochote katika ulimwengu wa roho, ili kulazimu kwanza ulijue jina la Mungu wake aliyomwandika katika hiyo charm au amulet, yani kama ilizi tunaweza tukasema kwa sasa, ili uweze kumloga. Kwa hiyo tunaweza tukahusianisha kwa namna hiyo hilo jiwe jeupe ambalo Kristo alikuwa anataka kuwapa hawa watu ambao watakuwa waaminifu au watu ambao watakuwa wameshinda katika kanisa hili la Pergamo. Kwa hiyo basi tunavyoweza kuhusianisha habari za jiwe jeupe, kuna mapokeo pia zamani hizo, mtu alipokuwa akifikisha umri wa miaka mingi kidogo, basi nyumbani kwake alikuwa akitafuta haya mawe, mawe meupe pamoja na mawe meusi. Akiamka siku hiyo akiwa na furaha, basi anatafuta chombo, anaweka jiwe jeupe kama kuashiria siku hiyo alikuwa na furaha. Siku inayofuata kama akiamka hana furaha au anaumwa, basi ataweka jiwe jeusi, na mpaka maisha yake atakapoisha, yani mpaka siku atakapokufa, watu watakwenda kuhesabu kutokea hapo kwenye mawe. Basi maisha ya mtu huyo yalikuwa yakienda kwa namna hiyo. Akiamka na siku mbaya anaweka jiwe jeusi, akiamka na siku nzuri yenye furaha, amani, basi anaweka jiwe jeupe mpaka mwisho wa maisha yake, yani pale atakapokufa, watu wanaweza wakahesabu yale mawe na wakajua au wakafanya tathmini kwamba mtu huyu katika maisha yake hapa duniani aliweza kuishi maisha ya furaha au maisha ya shida. Yaani alikuwa na maisha ya furaha au maisha ya huzuni, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo basi, kwa kumalizia hapo, tunaweza tukahusianisha habari ya jina jipya ambalo mstari huu wa 17 unamalizikia. Anasema, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa namna hii, tukitazama katika zamani za Agano la Kale, watu walibadilishwa majina na Mungu. Kwa mfano tunamuona Ibrahim kabla hajaitwa Ibrahimu aliitwa Abraham, lakini Yakobo kabla hajaitwa Israeli, yani Yakobo aliweza kubadilishwa jina akaitwa Israeli, tunaweza tukasema kwa namna hiyo pia. Kwa hiyo na Mungu alikuwa akiwabadilisha watu majina kwa sababu ya maagano aliyokuwa akifunga nayo. Hilo lilikuwa ni kusudi la kwanza, kwamba mtu jina lake la kwanza lilikuwa likibadilishwa kwa sababu ya agano ambalo Mungu alikuwa amefunga naye. Kwa hiyo tunaweza tukasema pia mtu anapobatizwa, tunaona Wakristo huwa mtu anapewa jina kutofautisha na lile jina alilokuwa nalo la kwanza, yaani jina lile analopewa linakuwa ni kama utambulisho mpya wa yeye kuzaliwa ndani ya Kristo. Lakini tunaweza tukasema hivi, mtu unapokuwa na rafiki yako ambaye mnakuwa na mahusiano binafsi, yani mahusiano ya karibu sana, tunaweza tukaona kuna majina watu huwaga tunapeana ya utani, au tuna majina ambayo tunaitana ambayo yanakuwa ni kama utambulisho wa sisi wenyewe wawili, kwamba hakuna mtu mwingine yoyote anayelijua hilo jina, pengine asili yake au chimbuko la hilo jina zaidi ya sisi wenyewe marafiki wawili. Majina haya yanaweza yakawa pengine kwenye matukio au yanaweza yakawa yametoka katika sehemu tofauti tofauti, lakini tunakuwa na majina ambayo sisi wenyewe binafsi tunaitana. Kwa hiyo basi tunaweza tukahusianisha kwamba mtu unapokuwa umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna jina ambalo Kristo huwa tunamuita Licha ya kwamba ni Mwokozi, licha ya kwamba ametununua kwa damu yake, lakini kwa sababu ya shuhuda tunazozipata kwa kupitia jina lake, basi tunaweza tukawa tuna jina jingine ambalo tunaweza tukamuita Kristo, na jina hilo linaweza likawa limebeba utukufu wake kutofautisha na mtu mwingine yoyote vile anavyomjua Kristo kuliko wewe mwenyewe na uhusiano wako binafsi na Kristo. Ni matumaini yangu mtu wa Mungu umeweza kuelewa kwa undani zaidi tulichojifunza tukiwa tunamalizia historia ya kanisa hili la Pergamo. Basi usisite mtu wa Mungu kuniandikia maoni yako hapo chini baada ya somo hili, na ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, ni kuombe utumie wasaa huu subscribe, na baada ya hapo ni kuombe pia ushare video hii na watu wengine kama sehemu yako ya uinjilisti, na Mungu akubariki sana. Mpaka muda na wasaa mwingine, mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.